Ni kitu ambacho kiko kwenye damu. Enzi za utoto wangu nilikuwa napenda kukimbia nikiwa nasoma. Siwezi acha mpaka mwisho.
Katika riadha nilianzia mwaka 2014, ila ndio nimeanza kukimbia mwaka huu. Na matarajio yangu nataka niingie mshindi wa kwanza.
Mimi nilikimbia 2006, mimi ndiyo nilichukua kwa Mtanzania wa kwanza.
Kwa sasa hivi kwa sababu unatoka Mukops kuelekea kama kwenda Dar es Salaam ni flat. Lakini wakati unarudi kidogo kuna mlima kidogo hill. Kama unakwenda KCMC ndo kuna mlima kidogo mkali. Pale kuna unakuta mtu umechoka. Unakuta umeshachoka, unapanda kwa kutumia sasa akili. Unakuta nguvu zimeshapungua. Unakuwa sasa unabidi utumie ile akili uliofundishwa na mwalimu au wewe ulivyofanya mazoezi. Kusprint, kutumia akili ya kutoka haraka kwa sababu unapokuwa pale ni katika kwenda kutafuta ushindi. Kwa hiyo pale unakuta kidogo unajisikia kidogo munkari, lakini unakuta umechoka. Lakini unatafuta pumzi ya kuweza kupata nguvu ya kwenda speed. Na hapo hapo unakuta saa nyingine unakuta misuli na inaweza kukamatwa msuli. Ile sasa inabidi utumie ile uvumilivu tu unakwenda nao vile vile. Unaposhuka kidogo, unapokwenda kidogo mbele unakuta Bosho Girls ambayo road ni rough road.
Sehemu moja ambayo ni ngumu sana ni kuanzia pale Kibosho Girls pale pa kupanda pale rough road pale. Ndio sehemu nyingi ambako watu nilikuwa nawapita sana pale. Halafu na kwenda kuzunguka pale chuo cha Masoka kushuka. Ule mteremko ni mteremko mmoja mkali sana. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pale mtu pale lazima utafute spidi ya kuwapita wenzako ili usonge mbele. Na sehemu ambayo inakuja tena kwenye ugumu sana ni hapa darajani hapo kwa Change pale. Ndio sehemu ambayo mtu pale anapoteza sana pumzi sana.
Kidogo unakuta barabara ya lami. Kidogo ni kwa ni flat. Kwa hiyo unakuta mwili umerelax, unakuwa unakwenda speed kidogo. Unakwenda kwenye finishing kumaliza.
Kwa sababu ukija kuangalia katika Tanzania nzima, ambayo mbio ambayo yani inayomata, ambayo ni mbio kubwa sana ni hii hapa Kili Marathon. Ndivyo maana inakuwa na mvuto zaidi.